Bwana, labda tujadili kuhusiana na swala zima la wasanii au watu maarufu kujiunga na kundi la siri la Illuminati. Je, unataka kuujua ukweli nyuma ya umaarufu wa ghafla wa mastaa wako pendwa? Manake ni wakati wa kuifichua siri hiyo. Usikose video hii ya kushangaza kuhusu Illuminati inavyohusishwa na watu maarufu hasa wasanii. Na hapa niko na listi ya wasanii watano wa Kenya waliowahi kuhusishwa kuwa sehemu ya kundi hili la siri, yani Illuminati. Nafasi ya tano ni Creme De La Creme. Creme De La Creme ni DJ maarufu aliyeweka wazi kuwa alipokea ombi la kujiunga na Illuminati lakini alikataa. Katika majibu yake, Cream aliandika, inaumiza moyo wakati napokea jumbe kama hizi. Sahau kuhusu huu udanganyifu wa Illuminati, akiwahimiza mashabiki wake kusali na kufanya kazi kwa bidii ili kufanikisha ndoto zao. Ni wazi kwamba Creme De La Creme hana mpango na kujiunga na kundi hili. Nafasi ya nne tuko na mwanadada Huddah Monroe. Huddah Monroe ni socialite millionaire aliyejipatia mali kwa njia za kibiashara, na unajua kama wanavyofanya mastaa wengi, lakini utajiri wake umehusishwa na Illuminati. Huddah amekanusha madai haya, lakini je, kuna ukweli wowote ndani yake? Nafasi ya tatu tuko na msanii Octopizzo. Octopizzo ni msanii mwenye kipaji kikubwa ambaye aliamua kuhamia Marekani kujenga taaluma yake ya muziki na kuishi maisha ya kifahari baada ya kufanikiwa. Alioana na mwanamke mzungu na kuhamia naye Marekani baada ya kupata umaarufu na mali. Octopizzo alihusishwa na Illuminati pia. Je, huu ni ukweli au ni uzushi tu? Nafasi ya pili ni msanii KRG the Don. Hebu tumzungumzie KRG the Don. Utajiri wake umeongezeka kwa kasi miaka ya hivi karibuni, ingawa muziki wake haufanyi vizuri sana. Hii imesababisha watu wengi kujiuliza inakuwaje? Je, KRG ni sehemu ya Illuminati? Wengi wanasema hivyo, lakini ukweli je ni upi? Hebu tuliangalie na tulijadili hilo kwenye comment section. Alafu nafasi ya kwanza ni mtayarishaji wa muziki Magix Enga. Magix Enga ni mtayarishaji wa muziki aliyehusishwa na kundi hili maarufu baada ya kudai kuwa alijiunga nalo miezi michache iliyopita. Hata hivyo, habari hizi zilionekana kama mbinu zake za kutafuta umaarufu, lakini bado Wakenya wengi wanaamini kuwa ni sehemu ya Illuminati. Magix Enga alidai pia kuwa yeye ni mwanafunzi wa msanii Rick Ross kutoka Marekani ambaye alimsaidia kujiunga na Illuminati. Anamiliki gari na tatu zake zinatia shaka kweli kweli. Hakika anatawala orodha yetu ya leo. Hizi ndizo habari na tetesi zinazohusiana na Illuminati na watu maarufu wa Kenya. Je, unaamini kuna ukweli ndani ya hizi hadithi ama ni porojo tu? Tupe maoni yako kwenye comment section hapa chini. Usisahau kulike video hii, kushare na kusubscribe kwa taarifa zingine kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, mimi ni Rish Mizuka kutoka Mizuka Media. Tukutane kwenye video ijayo.